The playlist.
You already know, back to back ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja leo zimetoka kwa Roma, Rhymes of Magic Attraction. Inakuwaje mzazi barida?
Oza.
Kama kahawa.
Kama kawa mwanangu, niambie bwana Tambwe.
Mzuka eh? Kizazi sana.
Kizazi mwanangu, baridi tu.
Au sio?
Yeah man.
Oh yeah, tumesikia back to back ngoma mbili kutoka kwako. Imesikika 2030, imesikika Zimbabwe. Ukizisikia hizi hapa ngoma, kitu gani kinakuja kichwani faster faster?
2030 nakumbuka kipindi ambapo inatoka. Au yeah, kulitokea vitu vingi sana wakati inatoka hii wimbo wa 2030, na ndo wimbo wangu wa kwanza ambao niliweza kuona neno ama kusikia neno kutoka kwa baadhi ya viongozi wakubwa sana. Nakumbuka wakati inatoka, ndani ya muda mfupi Januari Makamba alitweet kitu kuhusiana na wimbo huu.
Yeah.
Sio kitu ambacho nimezoea. Zitto Kabwe aliongea kitu kwenye Twitter wakati unatoka. Kwa hiyo ni wimbo ambao niliona umeongeza aina fulani vya mashabiki kwa Roma. Ulitoka mwaka 2012 na kikubwa nachokumbuka kwenye wimbo huu ndio mwaka ambao nilimpata yule kijana wetu Ivan, na huu ulikuwa wimbo dedication kwake na kwa watoto wote waliozaliwa kipindi kile, akiwemo mtoto wa DJ Choka, mtoto wa Mheshimiwa Sugu.
Yeah. Yeah. Uliudedicate kwake.
Nakumbuka kama 6 7 walikuwa wamezaliwa kipindi kile.
Katika muda huo.
Mtoto wa J Mada bosi wangu 2012 huyo nakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni dedication kwa kizazi kilichozaliwa kipindi kile.
Yeah. Kwa nini ulititle 2030? Kwa nini ulititle 2030?
Kwa sababu ilikuwa 2012, kwa hiyo nikajumlisha 18, 18 years later. Au maana yake miaka 18 ndo miaka ambayo mtu tunamhesabu ni mtu mzima. So nilisema ilikuwa ni idea kwamba wazazi tumepambana, wazazi tumefikia sehemu, hebu akili zetu, idea zetu tuziwekeze kwa watoto tuliowazaa kipindi kile.
Oh yeah.
Afu baada ya miaka 18 wala watoto waje kuwa wakombozi wakubwa wa taifa lao. Kwa nini miaka 18? Kwa sababu ndo kipimo cha mtu kuwa adult, miaka 18. Kwa hiyo 2012 ukijumlisha 18 unakutana na 2030.
Unapata mtu mzima.
So ukisikiliza wimbo huu namaanisha kwamba ikifika mwaka 2030 Tanzania itakuwa katika level nyingine kabisa, kama tukiyatendea yale yaliyoongelewa katika wimbo huu njia sahihi na tukiyasikiliza na kuyaenzi.
Okay. Then hapo imesikika Zimbabwe. Zimbabwe kwanza ni aje? Ulikutana na Mara Brown kule, uliva mtukuzi nini, ilikuwaje?
Nakumbuka uliniuliza hilo swali, tulikuwa tuna chat.
Nilikuuliza
Was so personal, kwa hiyo au si kitu ambacho hakukuwa na kulikuwa kuna password nyingi sana, na sina muda mrefu nitarudi kule kule ambapo nilikuwepo tena. Kwa hiyo sitaki ijulikane nilikuwa wapi, nilienda kufanya nini. Ni vitu personal. Kuna vitu unaweza ukashare na fans, kuna vingine unashare na familia yako na wewe mwenyewe. Kuna matukio yametokea tokea, kwa hiyo Roma sasa hivi amekuwa na password nyingi sana. Ni ngumu sana mwenyewe mpaka najishtukia, ni ngumu sana kugundua Roma anaenda wapi, anafanya nini nowadays.
Password nyingi sana eh? Kodi zake hazieleweki.
Wanaelewa wachache.
Wanaelewa wachache.
Yeah, man.
And is it true kwamba hata mkiwa na washikaji nini sometimes haupendi watu wakuite Roma, like unaona kama vile tukiitana itana sana Roma ndo miayusho ile ile tena kuanza kufatana fatana. Kama kuna majina fulani siku hizi mnaitana.
No. Kwa Roma nilipofikia huwezi kukataa mtu kuita Roma. Na hata ukionekana kabla hujaitwa tu mtu anakuwa kashagundua kwamba yule pale ni Roma.
Wana sometimes mnakuwa mpo na wana nini? Wana ambao wanajua kabisa huyo ni mwanetu. Lakini hiyo Roma siisikii sana hiyo.
No,
Kuna jina fulani hivi.
sasa ndo kodi zenyewe. Nimekusoma, ndo kodi zenyewe hizo.
Ili ndio show la kibabe sasa.
Hizo ndo kodi zenyewe hizo. Kwa hiyo sasa dai bwana tunamsubiria fulani, afu ukisikia hilo jina unaweza ukajua sijui ni nani, afu ndo unashangaa kanisa hili hapa Katoliki limeingia. So ni miongoni mwa codes ambazo mnaweza mkawasiliana.
Okay, I like that. Sasa kuna time alishuka hapa Bin Laden, alikuja na wife wako kuja kuintroduce ngoma. Wiki kama mbili zimepita hivi, then Bin Laden kwenye story ambaye napiga naye, nakumbuka ile tukio lenu lilivyotokea, kuna zile PC ziliondoka pale nini, kwa ina maana kazi zenu nyingi ambazo mlikuwa mmefanya before zilikuwa hazipo pale. Sasa nikamuuliza hii kitu mlianza from the scratch, na ni kweli like mlianza kuanzia mwanzo kabisa mnaitengeneza hii Zimbabwe, idea ilikujaje mpaka ukamgusa tena Bin Laden?
Au ni kweli hizo PC Tongwe Records bado hatujarudi kama studio, bado tuko kwenye ku renovate, tunafanya renovation na tulipoteza vitu vingi ikiwemo album, nyimbo zangu nyingi za kwenye ambazo tulikuwa tumezihifadhi kama zije kutoka kama album ya Roma. So kwa namna moja ama nyingine, ni nyimbo nyingi za kuanzia mwaka 2011 mpaka 14 hapo.
Album kama ngapi hivi? Miaka mingi sana. Yeah.
Yeah, so na ndo kipindi kile nina damu changa ndo nachemka na rekodi nyimbo nyingi. So of course tukarudi nyuma kidogo na kuanza kujaribu kurekodi ngoma nyingine.
Madude ni mengi.
So kwa Tongwe hatujasimama. Hii project ilianzia kwa Bin Laden Dodoma kule. Nilimpa idea, nikamwambia nataka kitu fulani. Na always nyimbo zangu karibia zote mimi sijawahi kutumia beat hapo hapo nikaifanyia hiyo beat. Yaani kuna beat za Zimbabwe kama 8 afu ya 9 ndio inapatikana ile wow, sasa hapa I can make it.
Okay.
Lakini kikubwa nilichotaka kwenye wimbo wa Zimbabwe nilimwambia nataka watu walie.
Na vitu vyangu nikiongea najua watu watalia, ndo ilikuwa aim, kwa sababu tumezoea kuangalia movie ndo tukatoa machozi, lakini nataka kupitia mziki niwalize watu, nifanye watu walie, watu wa feel kile ambacho mimi na feel, watu wangu wa karibu wana feel. Kwa hiyo na yeye akajaribu kutengeneza beat ambayo inaweza ikamliza mtu bila hata kusikia maneno, na kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa.
Yeah.
Miongoni mwa comments nyingi zinasema Roma umeniliza, Roma nikisikia Zimbabwe nalia, you see.
Okay.
Kwa hiyo na bila shaka
Kwa lengo lako limefikiwa. Okay, I like that. Lengo lingine ambalo sijui kama lilikuwa ni lengo or anything ni kwamba anyways, kwenye mambo ya views na kutrend kwenye YouTube nitakuja. Nimependa pale ambapo unasema umepoteza vitu vingi sana katika hizo files ambazo zilikuwa zimeondoka and stuff like that. Ukiamua kuthaminisha, yeah, ukiamua kuthaminisha, unahisi unaweza kuwa umepoteza kama mkwanja kiasi gani kwenye kazi zako zote zile?
siwezi kutoa figure exactly kwa sababu
Kama ingeweza, kama tungetakiwa to convert that into value, kama tungetakiwa kuibadilisha hiyo kwenye thamani.
ni vitu vingi.
Yeah. It could be like how much?
Kwa sababu studio yangu ya Tongwe inafanya matangazo sana. Ni pesa nyingi za matangazo kuliko hata nyimbo. Kwa hiyo matangazo ya watu wengi, kampuni nyingi ambao tulikuwa tunafanya nao, tumepata hasara hiyo hapo. Ni fedha nyingi ambayo kwa haraka haraka siwezi kuicalculate. Lakini apart from hiyo kuna vifaa viliharibiwa, vitu kama speaker. Sio speaker ni ghali sana, takriban kama dola 3,500 hivi. Na ikiharibika moja inabidi ulete nyingine.
Zote pamoja.
Zote pamoja, unajua kompyuta. Kompyuta sio kubwa bei yake, lakini vilivyomo ndani ndo vikubwa. Lakini kinachonisikitisha ni ule ubunifu ambao niliutumia katika zile nyimbo zangu. I can make it again, lakini vibe unakuwa nalo 2012, 2013 sio hii hapa.
Sio energy, eh?
Rider anaweza asigonge beat ya design ile pale, lakini nikijaribu kutafakari zile nyimbo pengine ningezitoa zingeniingizia mkwanja mrefu sana, ningefanya show nyingi, ningepata deals za matangazo ambapo vingine huwezi kuvijua mpaka unapodeliver kile kitu. So kwa figure haraka haraka siwezi, lakini ni vitu vingi sana, ni vitu vingi sana.
Yeah.
Na sio tu gharama ya ingizo la fedha, ni aina ya nyimbo ambayo nataka ziwafikie watu. Mimi nyimbo zangu zinaishi, zinafundisha, zinasaidia watu wengine wengi kuliko hata vile ambavyo inaweza kuniingizia mimi.
Okay. Hamkufanya backup?
Tulifanya kwa baadhi ya vitu, ndio maana sio vyote. Kuna vingine ambavyo vilibaki na kuna vingine haviweza kubaki, kwa sababu sio kama walikuja walichukua tu, walifanya na uharibifu pia.
Okay.
Yeah man.
Na wakati mlivyoachiliwa hamkupewa na hivyo vitu?
Hapana, la hasha.
Vitu vilibidi visepe mazima.
Mpaka kesho kutwa hamna kilichorudi zaidi ya sisi kurudi, lakini as long tumerudi na tuko strong, tunaamini uhai ndio kila kitu. Kisha kuwa hai basi unaweza kufanya vikubwa.
The rest vingine vinakuja.
Umeona Zimbabwe haikuwepo katika yale mafaili, lakini umeona zimekuja kuwa kubwa.
Mmeanza upya.
Tumeanza upya na comeback ya Roma imeonekana iko kubwa kiasi hicho.
Yeah, na imeweza kutrend kwenye YouTube, imeweza kuzungumzwa na kugonga million views. There's so much more kuhusiana na Zimbabwe na michongo hiyo ya. Alishuka hapa kwenye the playlist, Mwana FA Falsafa alibonyeza ngoma yako ya Zimbabwe, na FA alikuwa anakuzungumzia vile ambavyo yeye anakuona unavyokuwa ukizungumza siku zote, unavyokuwa unaachia ngoma zako and stuff like that. Msikilize kwanza FA, then niosikie comment yako. Alright, I like that. So right about now, ngoma gani tena nyingine una drop, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ya tatu again, kwa love ya hip hop, Zimbabwe ya Roma.
Yeah, kwa nini Zimbabwe Roma?
Zimbabwe Roma again, Roma kama kawaida anazungumza vitu vingi sana kwenye mziki, na unataka kutuliza akili kuona sense ya kile kitu anachosema na kama unaweza ukarelate, na always yuko on point.
Yeah.
Kuna vitu vingi anakuwa anavisema, pengine tutapishana kwa sababu ni maoni yake, anachosema ni maoni yake na watu wengine wana maoni yao, lakini always ana deliver kwa jinsi ya maoni yake anavyoyaweka, anavyokuja namna ya kuyazungumzia, aina yake ya mziki, na unapata picha kabisa kwamba ukimweka kwenye show na ngoma hii baada ya wiki 3 hivi patakuwa panachimbika ile mbaya. Kwa hiyo kwa love ya hip hop again, Roma Zimbabwe.
So Roma Zimbabwe, ngoma ambayo mpaka sasa hivi ina viewers zaidi ya 598,000 hapo elfu, ina siku 3.
Ina siku ngapi?
Alafu ni number 1 on trending on YouTube.
I love hip hop man.
FA amemaliza na kusema I love hip hop man. Yeah. Umemsikia FA?
Yeah man, Tanga ni kama serikali. Ndo serikali yetu Tanga.
Yeah.
Mimi ndo makamu wake wa rais, yeye ndo president wa Tanga. Limeisha hilo.
Okay, katika
Rais amesema, kwa hiyo ni shughuli imeisha.
imeisha hiyo.
Yeah man.
Katika ngoma yako ya Zimbabwe kuna sauti ya mwanaume anasikika, then kuna sauti ya kike au za kike zinasikika, wanasikika kama ni wengi hivi. Ni nani hao?
Wengi sana. Ngoma Zimbabwe ni idea ilikuwa kama vivyo Roma ilivyokuwa imeshambuliwa na watu wengi. Ngoma Zimbabwe ina sauti za watu kama 8 hivi.
Dame.
Kuna Geoff Master ambaye alikuwa ni mixing producer, Ali mix hii ngoma, kuna sauti yake zile imba Roma imba za verse ya kwanza. Kuna sauti ya Mo Music.
Mo Music mo ndani.
Imba Roma imba, sauti fulani nyembamba. Ningekuwa napiga huko na kuelezea ndo ungepata, lakini ka sauti fulani kembamba kanapita ni kama Mo Music. Kuna mdogo wake Mo Music anaitwa Atan Voice.
Atan Voice.
Yeah man, amepiga zile chorus kabisa zile Zimbabwe, ile ule mchaka mchaka amepiga yeye. Pale THT na wadogo zangu wawili, kuna binti moja anaitwa Melissa amesikika huko pia kwenye hiyo chorus ya Zimbabwe, zile sauti za kike, na kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Magic naye pia amepita zile sauti za bass. Kuna binti mwingine anaitwa Whitney amesikika pia katika hiyo ngoma. Bwana huwezi amini, kuna surprise pia mtu mwingine ambaye amesikika, huwezi amini, anaitwa Moko Biashara.
Moko kasikika humo ndani.
Afu anajisifu sana, yani kila nakutana naye anasema bwana mimi nimeimba pale, nimeimba. Tulitaka sauti fulani za kama kwaya hivi, watu wengi. Moko alipita kama anaongea mwisho kabisa kule kwenye chorus ya mwisho. Moko alikuwa anasikika kwa sauti fulani ya bass, anasema imba Roma imba. Kwa sababu nilikuwa nataka sauti za watu wengi, ionekane kama mchaka mchaka, ionekane kama kwaya. Yeah man. Afu na Roma akaja akamaliza.
Okay.
So ni watu kama 7 ama 8 wamesikika.
Ni kweli pia kuna sauti ya mke wako mule ndani?
No, hapana, wife hakuwepo wakati na rekodi, hamna sauti yake. Ni mabinti ni wawili, kuna huyo Whitney na kuna mwingine anaitwa Melissa yuko pale THT.
Okay.
Wife hajasikika katika hii ngoma.
Katika hilo chupa, ile video iko ina views kama 1,109,000 plus mpaka tunaingia katika show. Last time nimetoka kuangalia, nadhani sasa hivi itakuwa imeshafika kwenye 1,100,000 na kitu hapo, na ni ndani ya wiki moja imeweza kupiga hizo views na imekuwa number 1 on trending. Hii ni record ambayo umeiweka kwa mara ya kwanza ya
Ya ndo nimeweka kwa mara ya kwanza, lakini pia wataalamu watafiti wanasema ni mara ya kwanza pia kwa muziki wa hip hop.
muziki wa hip hop ya.
I'm not sure. Sisi tukaanza kuandama hapa nikitoka hapa hivi, unajua zile.
Lakini watu wanasema hivyo.
Ya watu wanasema hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, labda tunaga takwimu exactly mara kwa mara, lakini possible.
Inawezekana wanasema hivyo kutokana na muda, yani kwa maana ya kwamba zipo video za muziki wa hip hop ambazo zimeshafikisha milioni na zikazidi, lakini hizo zilikaa ndani ya mwezi, ndani ya muda mfupi ya.
No, yani tunachosema ni kupata views wengi ndani ya muda mfupi, kwa sababu ndani ya masaa 15 tulikuwa tuna viewers more than 300,000. Ilikuwa ina approach kwenye 400,000 ndani ya masaa 15 kabla hata masaa 24, yani siku moja haijaisha.
Yeah.
Kwa hiyo ni record nyingine, na in less than 2 weeks ikawa imefikisha views milioni, ambao wengi wanafikisha views milioni labda within a month au zaidi ya mwezi, lakini hapa ndani ya wiki, ndani ya siku 10 tuna views milioni.
Yeah. Yeah.
So ni record ambayo hata mimi katika muziki yangu sijawahi kuiweka, na katika muziki wa hip hop East Africa, Tanzania pengine haijawahi kuwekwa, ama mimi nipo miongoni mwa wale ambao waliweza kuweka.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Imepata mapokezi makubwa sana Zimbabwe kwenye mitandao ya kijamii.
And stuff like that.
Zunguka Twitter huko unakutana na punchline, kila mtu anashambulia mstari wake ambao ameufili, kila mtu analeta tafsiri yake kutokana na vile alivyoelewa wimbo na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Ile video imefanyia wapi ile?
Video tumefanyia Dodoma, Singida hapo kati hapo, kama 45 minutes kutoka Dodoma. Kwa nahitaji kind of desert kama jangwa hiyo.
Yeah, ile nimeona jangwa fulani lile.
Yeah man, so tukaondoka hapa na timu yangu nzima, director Nicholas mdogo wangu ambaye ndo amedirect video USIMSAHAU MCHIZI, video ya Rosta Mwingo mpya na Stamina, na Zimbabwe pia tuliondoka na timu nzima usiku, tukafika pale alfajiri majira ya saa 11, straight forward tukaelekea katika location, na ile timu ambayo umeona imeshiriki kule, kama yule daktari, kama yule aliact kama mbunge, kama wale watoto, wanafunzi, mwalimu, wote tuliwatoa pale pale Dodoma. Jana tukawaambia kitu ambacho tunataka, basi wakarehearsal within a half an hour tukaanza kushoot. Kwa hiyo ilifanyika, nimesahau jina la kijiji, lakini ni katikati hapo ya Dodoma Singida hivi.
Okay. Na kwa nini imekuwa Zimbabwe? Kuna majina mengi sana ya nchi, kuna Malawi, kuna Rwanda, kuna Burundi, Nigeria, South Africa, you name it. Kwa nini Zimbabwe?
Yaani nilitaka niseme Angola, ila ningesema Angola ningekuja ungeniuliza hivyo hivyo kwa nini Angola. Kwa hiyo nikaona bora tu.
Bob Marley ana ngoma inaitwa Zimbabwe.
Yeah man, Zimbabwe kwa sababu ya idea ni kwa kifupi tu ni kwamba nikisema Zimbabwe inamaanisha Afrika. Kwa hiyo nikachagua sehemu ambayo inaweza kuwakilisha Afrika. Zimbabwe mimi siku zote naichukulia kama mama ya Afrika. Miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa waasisi wa mataifa ya Afrika kama Nelson Mandela, kama Nyerere hatunao duniani, lakini mtu kama Mugabe mpaka leo ameshikilia usukani na yupo. So once you name Zimbabwe, mtu yeyote aliyoko nje anajua ni Afrika. Kwa hiyo nikisema nakwenda Zimbabwe, namaanisha nakwenda Afrika, namaanisha nakwenda Angola, nakwenda Namibia, nakwenda South Africa, nakwenda Kenya, Kigali, Burundi, Congo na sehemu nyingine kama hizo. Kwa nini nakwenda? Nakwenda kwa sababu tukio lilonipata kutokana na hii hadithi ya nyimbo ya Zimbabwe, yani hii based on true story, ni hadithi ya maisha yangu. Baada ya tukio nimeona Roma ni mkubwa. Ni mkubwa sana. Ili tukio langu limewagusa watu wengi sana. Fanya interviews nyingi na radio mbalimbali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na sio kama anaongelea tu tukio, anaongelea hadi muziki yangu iliyokuwa imepita. Kwa hiyo ni watu wanaofuatilia.
Wana relate nayo.
You see, kwa hiyo nikaona kwa nini Roma always nyimbo zake nyingi Anaongelea na vitu ambavyo viko ndani ya mipaka ya Tanzania. Roma anaongelea mbunge wa Tanga, anaongelea mbunge wa Korogwe, mbunge wa wapi. Kwa nini Roma asiongelee tatizo ambalo liko Ghana, ili Afrika nzima ikaelewa kabisa kwamba Roma ni msanii ambaye anaweza akaongelea changamoto na kero zilizopo katika vitu vingi, akaongelea viongozi, akaongelea nchi, mamini bara lake la Afrika. So anaposema nakwenda Zimbabwe, maana yake anapita Kigali, nitaongelea vitu vya Rwanda, nitaongelea vitu vya Kenya, kwamba Roma amekuwa, Roma anaenda extra mile, ndio sababu ya kwenda Zimbabwe. Na unaona kwenye video akisema Roma anakwenda Zimbabwe, kuna wengine wanamuunga mkono, wanamfuata kwa nyuma kwamba tunaenda wote Zimbabwe. Ndio tafsiri ya Zimbabwe.
Zim. Okay, I like that. So right about now ngoma gani ya kwanza unaibonyeza, then mastori kibao yaendelee?
Au tunaanza tano, tunaanza moja?
Vyovyote vile.
Wewe nishauri tuanze
At no particular order.
at no particular kizungu sasa hicho bana.
Yani bila kujali mpangilio wowote ule.
Au ngoma ya kwanza tuanze na leo kuna kitu kimetokea ise. Asubuhi nimeota ndoto ambayo sijui kwa nini nimeota. Na wakati nakuja kwenye gari nilikuwa nasikiliza hiyo nyimbo. Nimemuota sana marehemu Jiz Mabovu leo. Tuko somewhere, tuko na Nyandu Tozi. Yaani tuko na Nyandu, tuko na Jiz Mabovu. Jiz ananikumbatia, analia, anaongelea sana na kunipa pole kutokana na tukio langu ambalo limenikuta. Imetokea tu hiyo ghafla. Alikuwa mwanangu Ahmadi Upete, bwana Jiz Mabovu. Kwa hiyo ni kitu ambacho toka niko kwenye gari nakuwa nasikiliza, na mimi always muziki yangu yote nasikiliza kwenye gari. Huwezi kunikuta home nasikiliza muziki. Mimi kwenye gari na top 10 yangu ya kwenye gari. Na ndio hii ambayo nitaenda kuiwakilisha hapa. Kwa hiyo bwana Jiz Mabovu anaingia na ningependa tucheze tu wimbo wake wa Ninapotoka, amefanya na Joh Makini.
Yeah.
Wimbo unaitwa Ninapotoka, production ya kwake Lamar, 41 Records.
You already know.
Bonge moja ya beat, na ameongea vitu vingi, na kuna mmoja mstari nakumbuka anasema au anaongelea vitu vyake kwamba kama akifa akipotea. Tukisikiliza nikirudi nitakwambia tafsiri.
Oh yeah. Umeshakumbuka hiyo line sasa ya?
Anakwambia maisha ni pumzi, kinachomata ni kupumua, nami nakaza nyuzi kabla Mola hajanichukua. Life mchaka mchaka, suruali imechanika imebakia fulu viraka, madogo ananidatisha wananitegemea kaka, full time kulalamika kaka, sangapi tutapika? Usiponipa changu basi ujue si imbi, nategemewa na wengi paka na bibi, na bado naamini kuna ukweli uliojificha. Mabovu kipindi hicho nakumbuka alikuwa yani kama alikuwa analalamika sana, anatoa ngoma afu azipate ya play ile ambayo man, nakumbuka kuna kipindi kama alisema kwamba kama ndo anaachia hii hapa, isipopata ya play ile anayotaka ana quit.
Inatakiwa.
Yeah man. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona ameongelea kipindi kwamba maisha ni pumzi, kinachomata ni kupumua, naye anakaza news kabla Mola hajamchukua.
Unahisi imeshatokea hiyo situation kwako?
Kwenye airplay nini? No, Roma kiukweli au kwa muda mrefu sana mimi sio msanii ambaye unaweza ukanisikia kwa siku mara tano kwenye redio ama TV. Sema kwenye Zimbabwe kama kidogo nimeiona, lakini before sikuwa msanii hivyo yani. Anyway, kwa mimi ninavyoona yani huwezi kubonyeza yani unisikika mara tano kwenye redio. Hapana, Roma unaweza kumsikia mara moja tu, lakini mtaani kidogo ndo tunakuwa tunasikika mara kwa mara.
Lakini kwa IQ na wazidi eh?
Tunazidi kwa IQ, shahidi Farid Kubanda, vipi anko Baba Tunda na Juma Mchopanga.
Ilikuwa inakukata hiyo eh?
Kwa nini? Kwa nini unasema namna?
Airplay nini kama unaminya hivi, lakini IQ na wazidi wana.
Hamna, no, sio kama kumenya in that way. Ni wengi walikuwa wanasema hivyo na tunalalamikaga hivyo kwamba muziki wa hip hop sio kama muziki na unapewa nafasi sana kama muziki wa kuimba, sawa. Muziki ya hip hop mara nyingi inakuwa inaingia kwenye vipindi kimoja tu katika radio station nyingi, hasa vipindi vya mchana. Sometimes ukiuliza wanasema eti amtengeneze nyimbo rafiki na vipindi vya usiku na vipindi vya asubuhi. Wakati mimi naona bisa nyimbo yangu mtu akiwa na drive anaenda kazini kwenye foleni akisikiliza kuna madini atayapata. Wasanii wa hip hop wengi unaona tunalalamikia sana hivyo vitu.
Anaona benga.
As days goes vinaenda vinasoviwa, lakini bado sana inabidi ngoma za hip hop zipigwe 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 na watu waamini kwamba katika hip hop kuna biashara kubwa sana, kwa sababu tukiangalia kwenye show ndo wasanii ambao wanakalisha, iwe show ya klabu iwe show ya uwanjani, wasanii wa hip hop ndo wanakuja kukalisha.
Hiyo show yoyote.
Kwa hiyo ni wadau tu kuamini katika 100% kwamba muziki wa hip hop nao ni biashara. Let's invest, tuwapush hao majamaa. Anyway, mwisho wa siku fuba litaingia kwenye mfuko wa kila mmoja.
Na hii situation huwa imekaa vipi? Hii situation ina ukweli wowote hii Roma?
Hip hop ina wigo mpana, usiseme tupo arachuga ngara mtoni was my hood. Hip hop ina wigo mpana, usiseme tupo arachuga ngara mtoni was my hood. Kama umemute hapo palipokuwa panaendelea.
Hapataki paendelee hapo.
Tambo bwana. Yeah man, wanasema sana kwa sababu au Tanga ndo mkoa ambao unaongoza kwa wasanii wengi sana.
Nakumbuka tuliwahi kuwa kwenye show moja miaka hiyo, kwa na Diamond sijui, na kama sio Diamond ni Ommy, mtu mmoja wa Kigoma.
Mm. Mhm.
Nakumbuka tunabishana, tunachallengeana kwamba mimi nakutajia mmoja wa Tanga na wewe nitajie mmoja wa Kigoma.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikipiga Mwana FA kule Alikiba, Matonya kule sijui nani, Bwana Misosi kule nani, Mr.
Mhm. Mm. Mna battle hapo.
Ebo, tuna battle.
Eh.
Niliwakalisha wa Kigoma. Tanga tunatoka wengi sana kule, wengi sana tena wale ambao wanakuwa wanajulikana.
Mm.
Kwa hiyo miongoni na huo wingi watu wanaiona kama Tanga pwani, Tanga taarabu, Tanga mziki wa mwambao, yani kama hakuna hip hop hivi, umeelewa vizuri.
Mhm. Mm.
Lakini katika kaskazini wanapenda sana kusema kwamba Arusha ndio inatoka hip hop, Arusha ndio kuna wengi wa hip hop. Hasa mimi ndio Roma natoka Tanga, na ndio maana niwaonyeshe kwamba hip hop ina wigo mpana. Usiseme tu ipo Arachuga, kwa sababu mimi pia Arusha na hudi yangu kule, mimi nimeishi, nimekaa Ngaramtoni.
Mm. Umeitaja Garatone. Eh.
Ngaramtoni Njiro ni kwangu miaka nenda rudi, yani kabisa toka mdogo mimi nasoma Arusha, tunaenda likizo kule kwa bibi yetu.
Eh.
Kwao ni kwangu. So hapo nilikuwa najiproud kwamba Tanga tunaweza tukasimama. Na huu wimbo umetoka miaka 6 nadhani 7 imepita.
Nyuma huko, yes.
Lakini mpaka leo unamuona Roma yuko katika nafasi gani? Kwa hiyo alikuwa anajaribu kusema kitu ambacho kweli anakiishi.
Mm.
Na kweli hip hop kweli hadi Tanga ipo. Ndio maana leo unamuona FA yupo vizuri tu, miaka mingapi FA anayo kwenye game.
Mm.
Kwa hiyo tusiseme tu kwamba hip hop ipo Arusha au maeneo mengine.
Kwa hiyo hip hop, kwa hiyo hutaki kukubaliana na kwamba hip hop washikaji wanaotoka A Town wanakalisha.
They are doing good kwa nafasi yao, na Tanga pia tuna, we Tanga si noma, we usichukulie poa.
Mm. Nani anataka kubattle na Roma?
What's up bro, nataka battle na mimi ni aje yo, hii ndo game ya ugenini, siwezi kutoa draw. Dakika 90 chalo pinzani wapo slow mo, unabebwa na media power, suni tuta expire, mimbabe kama John Cena, ukinzingua na vunja taya.
Ni kweli wanabebwa na media power?
Unanikumbusha mbali sana mwanangu, yani hujui tu yani. Da, yani unajua nakumbuka wapi?
Eh.
Anyway, sasa hivi labda ipo, lakini yani sasa hivi mimi mwenyewe nafanya show, sawa, mimi naingia kwenye show nakutana na vibe, lakini kuna vitu yani inakuwa kama yani
Yeah. Uvipati hivi yani.
bwana, unajua kipindi hiyo, yani kipindi hiyo mwanangu, unaangalia pale line up pale, labda mnapiga show, ogopa sana mnapiga show fulani la wanafunzi wa vyuo.
Mm. Mm.
Kama saa 8 kasoro saa 7:30.
Mm.
Lile vibe watu wameshakolea, wanafunzi wa vyuo wana vibe lile. Pale Ben Pol kashaimba, Barnaba kashaimba, labda Bwana Jux pale kashaimba, afu ndo linadondoshwa hilo hapo.
Eh. Eh. Eh.
8 kasoro hivi. Hapo ndo utajua kwamba hip hop ni kitu gani. 8 8 kasoro hivi lile vibe lidondoke hilo hapo.
Eh.
Kwa ninachojaribu kukumbuka ni kwamba nakumbuka tunafanya show fulani tulikuwa tuko na WEUSI.
Mm.
WEUSI wamedondoka pale. Hiyo karibu tena ya Joy ikianza hiyo karibu tena hapatoshi kwa.
Mm. Mm.
Mkono paka kule mwisho naambiwa karibu tena ndo linaanza lile.
Mm.
Afu ana mtindo anatangulizana mmoja mmoja, labda Joe kaenda afu Niki kama anasikilizia.
Mhm.
Afu kidogo anaenda Niki.
Mm.
Afu huku mmesahau labda ameshamaliza Lord Eyez huyu hapa anapanda na Jinako. Hatari, yani ulikuwa unaona show lina vibe fulani, afu wewe uko backstage na DJ Choka mmetulia.
Mm.
Unaona ile vibe unaambia Choka sikiliza, tusianze na Tanzania.
Yeah.
Hapa wakishuka tu mathematics lidondoka.
Mm. Yeah.
Unapishana na Joe pale kwenye ngazi. Yaani akishuka umenyang'anya mic pale pale, hamna MC kusema anakuja Roma. Kinanuka, yani unajua kile kunuka kabisa, watamani ujirushe kwa mashabiki.
Mm.
Vibe fulani ambalo sasa hivi silipati. So nikisikia mechi za ugenini nakumbuka maisha ya kipindi hicho, miaka 5, miaka 6 nyuma.
Ni
Lakini sio kama nimeongelea swala la battle, nilikuwa najaribu kukumbusha tu picture no feel nikisikia muziki kama hiyo.
kuna line inasema wanabebwa na media power, unaamini hiyo?
Yeah, of course, yeah, 100% kabisa.
Mm.
Ni kuna watu wanabebwa na media, wanabebwa, I mean, kuna watu wanabebwa na media.
Eh. Eh.
Na pale media inapokata mirija, utaona the way ambavyo wanashindwa kusurvive, ambao sio nzuri.
Mm.
Sishauri, na shauri mtu aamini katika kipaji chake, alafu aweze kujua kwamba at any time unaweza ukabwagwa na media, alafu ukatakiwa usimame wewe kama wewe.
Mm. Mm.
Sasa kitaa unacho? Kwa sababu mimi naamini cha kwanza kitaa. Kitaa kikuelewe.
Ehe.
Media hii, yani media ni blessing.
Kupata hiyo
Mimi kwangu mimi nachukulia media baraka.
street ikisha kucertify
Of course, Lil Ommy naomba nipigie ngoma yangu kali mwanangu.
barida.
Sasa mi na miaka, utakuta na miaka kama 4 5, nyimbo yangu haijaingia kwenye chati za top 10, top 20 wala top nini.
Mhm.
Lakini nikidondoka kwenye show na hiyo nyimbo, bana wewe.
Mm.
Yaani kwa hiyo mimi naona ile show yangu Mbagala ndo top 10 yangu. Sijui umeelewa vizuri. So hapo ndo unaweza ukaona, yani unakuwa ndani ya miezi uongelewi na radio kwa chochote, ngoma labda azilii.
Nimekupata vizuri. Mhm. Ndio maana mimi nasema ni best performer kwa upande wako. Nimeona mara kadhaa ukienda kwenye stage unavokalisha, huwa ni danger, huwa ni fire. And one thing that I like about you ni vile ambavyo una connect na ile audience. Kuna namna yako ambavyo unaenda sawa na wale wana. Roma, hii line ulikuwa una address kwa kina nani au kwa nani?
Walaini kama mafuta nanyonya kale digaga J Rider nyonga biti ka
Wallahi ni kama mafuta na wanyonya ka nini mnipe tena. Wallahi ni kama
walaini kama mafuta nanyonya kale digaga J Rider nyonga biti ka.
Bana we, au mechi za ugenini ilikuwa ni nyimbo ya battle. Na ilikuwa ni nyimbo ambayo kati ya nyimbo ambazo sikupanga kabisa kuitoa. Nakumbuka kulikuwa kuna show kubwa inakuja, alafu hiyo show ikahitaji, yani huwezi kuingia kwenye show kama hauna kitu kipya. Ndio tulivyorudi studio tukatengeneza hichi kitu, na Mada akaniletea mtambo ambaye mwanzo nilimkataa kabisa mpaka nilipokuja kusikia verse yake. Ni nyimbo ya battle. Kwa hiyo kipindi hicho ni kipindi ambacho Roma hapati sana nafasi katika airplays, katika radio station. Kwa hiyo unajaribu kuapprove watu kwamba mimi ni noma. Mimi ni mkali kuliko yule ambaye unamwamini, kuliko yule MC wako unamjua mimi mkali, mimi ni mkali kuliko yeye. So ni nyimbo zile za majibizano, nyimbo za battle. Au
Ina ukweli wowote kwamba hizo lines zilikuwa zinaenda kwa weusi? It's like katika verse yako ya kwanza unasema hip hop sio tu Arachuga, then kuna line nyingine unasema wanabebwa na media power, kuna line tena nyingine inakuja walaini kama mafuta.
Kipindi hicho tulikuwa inaongelewa hivyo mpaka kesho kutwa watu wasema bwana una beef na jamani, we good, wala haina maana hiyo, na ni nyimbo tu za battle, lakini ndio ile kwamba unarusha jiwe gizani, kuna mwingine anakwepa, kuna mwingine linampata, kuna mwingine, yani kila mtu anakuwa anatafsiri vile ambavyo anaona yeye sahihi. Na ndo kipindi hicho hicho hata mimi watoto wengine waliokuwa wakitoka kwenye game wana rap vitu vyao vya kawaida na we good, lakini mtu anakuja kuinterview, bwana kuna msanii kasema kitu hiki amekuchana wewe. Umeelewa vizuri, lakini haina maana hiyo. Katika hip hop unatoa nyimbo, una battle, lakini ni kwamba unawaonyesha ma MCs wote wale wakali kwa kipindi hicho kwamba mimi ni bora zaidi ya nyinyi, mimi ni vizuri kabisa, tunapeana tano kabisa hapa.
Kwa hiyo wewe na weusi mko fresh. Barida kabisa.
Siku nyingine mnaweza mkaliana buyu nini namna gani, lakini siku nyingine mnakutana, bwana Machali vipi bwana, poa barida, mimi hivi mimi hivi. Si washikaji sana, lakini tukikutana katika matukio tunapiga story.
Kwa sababu pia kuna line nyingine unasema unataka kubattle na mimi ni aje Joe. Hiyo Joe ikaonekana ni Joh Makini, umeifuta ile Makini.
Unaona ni coincidence, kuna hiyo, kuna nyingi.
Coincidence ya wapi? Wakati Joe imesikika.
No, kuna hiyo, kuna ile sio atapacho pia ni mwamba ila bado anakata viuno nyingi, azini watu vile ambavyo wanaweza wakapasive. Si ndo kama Zimbabwe unavyosikia mwanangu kwamba Roma akasema Tanzania aishi tena, hataki kuishi, Roma anasepa zake Zimbabwe, anasafiri, umeelewa vizuri.
Yeah. Anaenda Zimbabwe, yes. Yes.
So ni ndo sanaa, it's an art.
It's an art.
Sanaa ndo ilivyo, yani na msanii mzuri ni yule anayetoa kitu afu kila mtu anatafsiri katika vile alivyoona.
Ni hiyo line ilikuwa ina ukweli inaenda kwa Joe.
Lo, na hasha. Joe ni kama mzee, kama yo man, inakuwaje? Bwana ni aje Joe? Anybody unaweza ukamwambia hivyo.
Okay.
Haikuwa inaenda kwake yeye hata kidogo.
Okay, lakini pia ulimpitia Mardi, na wewe na Mardi ni wana sana.
Hip hop I use out rap you a liar.
Yeah, alikuwa ana disturb biashara. Hawezi kutoka yeye ni msanii afu akaja kusema hip hop haiuzi. Kumbe nimekuja kugundua yani yeye ndo alikuwa achani vizuri. Mnaweza mkafanya hip hop, mnaweza mkafanya rap watu 10, lakini sio wote 10 ikawalipa, sio wote 10 ikafanya biashara. Sijui mimi binafsi, mimi Mungu ananijalia napata viriziki vyangu. Siwezi kuwa na show kila weekend kila siku, lakini napata riziki yangu. Lakini mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki mgumu kweli, na mabiti magumu na miziki migumu tofauti tofauti.
Au ni watu kwenye media sasa au wadau.
Wengine naenda extra mile mpaka watu wa media wanasema hivyo kwamba una muziki mgumu. Lakini naona kwenye show ya wasanii 10 Karoma nako nakaona pale kako ndani na anapambana na wasanii wakubwa wanaoimba, wengine wa rap, na anakuja anateka kijiji changu naondoka. Nashukuru Mungu, inshallah maisha yanakuwa yanaendelea. So nikisikia mtu anasema hip hop, sijui hip hop ni nini, sasa nakuwa namshangaa. Kwa hiyo ngaja nikagundua kwamba kumbe yeye kwenye kuchana kidogo ndo anateleza, na ndio maana ngoma yake ya kwanza ile ya Pombe Yangu ikampa mafanikio.
Ndio yuko nje.
Mpaka leo hajarudi kwenye kuchana. Akaendelea mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo MADEE hawezi kuchana eh?
Nani?
MADEE.
Wewe unaonaje?
Wewe unasikiaje?
Ametoa video katuni tu na Techno.
Okay, right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Ngoma nyingine inayofuata bwana, piga ngoma ya one of my favorite artist, anaitwa actor wangu bora kabisa, lakini pia ni msanii wangu wa hip hop, anaitwa TI. Ngoma inaitwa No Matter What. Yani hiyo ndo ngoma ambayo ukipanda gari lazima utaisikia, nitaipiga. Yani haiwezi kupita siku. Inaitwa No Matter What. Ngoma iko katika albamu yake nadhani imetoka 2008, Paper Trail.
Yeah, Paper Trail.
Yeah man, mwaka 2008, yeah, kwenye mangoma kama Dead and Gone na vitu vingine kama hivyo.
The release.
No Matter What ameongea shit nyingi sana. So ni ngoma ambayo mimi nikisikiliza, ya kuna vibe fulani hivi nakuwa nalipata, the way Mnyamwezi anavodondoka. Na ilikuwa ngoma kubwa nakumbuka, hata kwenye chat chat ilishikashika sana. Best male video sijui kitu kama hicho ilichukua 2008, miaka ya nyuma.
Yeah.
Nahitaji hiyo kwa sababu ndo miaka ambayo Saroma naye ndo kama 2008 mimi ndo na ngoma, yani ndo naanza kuamsha.
Ndo anaamsha sasa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa ngoma ambazo nilikuwa nazisikiza toka kipindi hicho.
Yeah.
No Matter What from TI.
Na unaona kama inakuhusu hivi? In some type of way.
Yeah man. Umejuaje? Ndio maana naendelea kuisikiliza kwamba pamoja na yote yaliyotokea haya, ya anakwambia no matter what, we have to move on.
Yeah. Okay.
Hata ukisikiza mashairi kabisa, yani kuna vitu unaona kabisa, ehe, hii ndo ngoma ambayo Roma baada ya kutekwa alitakiwa aongee vitu kama hivi kwamba no matter what, maisha yanaendelea.
Life has to go on.
The playlist.